Leo tuko kwenye kikao kina ajenda chache, lakini ajenda moja kubwa ni ya kumpata mgombea wa kiti cha urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi, kikao hiki ndicho haswa kikao cha uamuzi wa mwisho wa kumpata atakayepeperusha bendera ya kuwa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu niseme kikao nimekifungua rasmi. Na nilifikiri, na waomba wajumbe mniruhusu nikae. Nilifikiri ili kusudi tumalize haraka haraka, watu wakapumzike wakafanya shughuli zingine. Nilifikiri tuanze na ajenda hiyo. Asanteni sana, asanteni. Naomba tumruhusu Katibu Mkuu ayataje hayo majina matatu yaliyopitishwa na Central Committee ili yasomwe kwenu kwa ajili ya hatua zinazofuata. Katibu Mkuu, endelea.
Majina matatu kati ya matano yanayopendekezwa mbele ya kikao hiki ni haya yafuatayo: Dr. Khalid Salim Mohamed, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na ndugu Shamsi Vuai Nahodha. Naomba kuwasilisha, mwenyekiti.
Ndugu wajumbe, kwanza wajumbe wote watano waliopita kwenye kinyang'anyiro hiki wasimame muwaone. Hata makofi jamani, hamtaki kuwashangilia. Baadaye inawezekana wale wawili ambao hawakuweza kupenya labda wanaweza kuwa na neno moja au mawili.
Mimi naitwa Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nimesimama mbele yenu kuomba kura zenu. Mnichague kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao katika nafasi ya urais wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu yangu ni shahada ya uzamili katika fani ya udaktari wa binadamu, yaani Masters in Internal Medicine. Uzoefu wangu katika serikali ni wa miaka 20. Nimeingia serikalini mwaka 2000 na nipo hadi sasa. Nilianza kama naibu waziri wa afya mwaka 2000 hadi 2005, na baada ya hapo nimekuwa waziri kamili kwa miaka 15 katika wizara mbalimbali ikiwemo ya afya, ofisi ya makamu wa rais muungano, na wizara ya ulinzi na jeshi la kujenga taifa, nafasi ambayo nimeshika kwa miaka 11 hadi hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu wangu kwenye chama, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, nimechaguliwa mara mbili. Nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetafakari sana wakati nilipotaka kugombea nafasi hii adhimu kwa taifa letu, na nikafikia mahali nikadhani kuna jambo ambalo mimi kwa kushirikiana na wenzangu nitakapopata nafasi ninaweza kuchaguliwa, ninaweza kulifanya. Kwa nini nadhani ninaweza kuifanya kazi hii kwa ufanisi sana? Nimejifunza mengi kutoka kwa viongozi wetu wakuu wa chama na serikali, Dr. Magufuli na mzee wangu Dr. Shein. Katika kipindi hiki chote nimejifunza kutoka kwao karama ya uongozi, namna kiongozi anavyotakiwa awe, tabia za kiongozi. Nitaanza na mzee wangu Dr. Shein. Dr. Shein ametuonyesha sisi vijana namna kiongozi wa kitaifa na kisiasa anavyotakiwa awe. Dr. Shein ni mnyenyekevu sana, ni mpole sana, ni mtu mwenye huruma, ni mtu wa ukarimu wa hali ya juu sana. Na mimi niomba Mheshimiwa Mwenyekiti uniruhusu niyaseme hapa hadharani mambo ambayo amenifanyia mimi kama mwanadamu na kama kiongozi, ili wale watu walio chini ya umri wangu wanaotamani wajifunze unyenyekevu wa mzee huyu. Mwaka 2010 nilisimama hapa ninaposimama leo kushindana naye, lakini kwa bahati, nasema kwa bahati nzuri na wala sijuti kushindwa na Dr. Shein. Alikuwa ni mgombea bora sana dhidi yangu. Sasa baada ya hapo Dr. Shein hakuonyesha nongwa, alinipenda kwa kiasi cha juu sana. Nikienda ofisini kwake pale kumpa ushauri, alinisikiliza kwa makini sana mzee wangu huyu. Nikiomba jambo, kama nimeomba moja, ananipa 10. Na kusema kweli, nadhani amenitendea zaidi kuliko nilivyostahiki. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niliseme jambo moja ambalo mpaka leo sitalisahau katika maisha yangu alilifanya kwangu. Mwaka 2018 nilikuwa najiandaa kuja kwenye vikao vya bunge, na kama mnavyojua vikao vya bunge vinachukua muda mrefu sana, miezi mitatu. Sasa nilipokwenda ofisini kwake pale, sasa watendaji wakawa wananizungusha zungusha, wanaona gharama za kuwahudumia walinzi wangu wawili kwa muda wa miezi mitatu mfululizo, gharama zilikuwa za juu sana. Sasa mzee wangu alisema maneno haya, na vizuri wale walio chini ya umri wangu wanaotamani kugombea nafasi za kisiasa walitafakari jambo hili aliloniambia mzee Shein. Aliniambia hivi kwamba nahodha hana askari. Askari hawa wanaomfuata askari wa vyombo vya dola. Dola ipo na haijashindwa kuwahudumia. Kwa kuwa nahodha ni mbunge, ahudumiwe na bunge. Kwa kuwa askari ni wa dola, wahudumiwe na dola. Watu wengi wanaofanya kazi na Dr. Shein wanaweza kumuona ni mtu wa kawaida sana kwa sababu ya unyenyekevu, lakini naomba niseme ana moyo mpana sana ambao wengi wetu hatunao. Namuombea Mungu ambariki pale alipotoa, amzidishie. Na mwisho, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, naomba niseme ametuonyesha kwamba kiongozi yoyote anayepewa kazi ya kisiasa, hasa anapotakiwa kusimamia mambo ya msingi, muungano wetu, mapinduzi yetu, rasilimali za taifa letu, lazima aonyeshe ujasiri wa hali ya juu sana. Naomba.